Good morning watu wa nguvu, ni siku nzuri kabisa ya Ijumaa ambapo tunakutana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti ya siku, na leo ikiwa ni siku ya tarehe ya 23 ya mwezi wa 6 2017, na tunazipata habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti haya ya Tanzania, tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribisha sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema Muhongo afunguka mikataba madini, afafanua kutokuwepo kwake bungeni kipindi hiki muhimu cha bunge la bajeti. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe inasema aliyekuwa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amesema hahusiki na mikataba yote ya madini. Muhongo alitoa maelezo hayo jana ikiwa ni siku moja baada ya gazeti la Nipashe kuripoti kutoonekana kwake bungeni bila ruhusa ya spika. Aidha, Profesa Muhongo alidokeza Nipashe chanzo cha kutokuwepo kwake katika chombo hicho cha kutunga sheria kwa wiki 5 sasa. Katika maelezo yake, Profesa Muhongo alisema hahudhurii vikao vya bunge kwa kuwa yupo mapumzikoni, na aliongeza kwa kipindi hiki hataki malumbano na hahusiki na mikataba mibovu ya madini ambayo kwa sasa imeteka vinywa vya Watanzania wengi wakiwemo wabunge. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe inasema malaria sasa kuwa historia nchini. Ugonjwa wa malaria huenda ukawa historia nchini katika miaka 5 ijayo baada ya Rais John Magufuli jana kuwapa siku 8 wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha wanakwenda kuchukua dawa za kuulia mazalia ya mbu alizowanunulia katika kiwanda cha vitu alifu cha Kibaha mkoani Pwani. Alitoa agizo hilo jana alipofungua barabara ya Msata Bagamoyo yenye urefu wa kilomita 64 na kubainisha kuwa tangu kujengwa kwa kiwanda hicho ni halmashauri 4 tu zilizonunua dawa hizo kutoka kiwandani hapo kwa shilingi bilioni 1.3. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe inasema boga lenye sumu lilivyoua watoto wa familia moja. Watoto wawili wa familia moja kati ya wanne waliolazwa katika hospitali ya Rufani mkoa wa Dodoma baada ya kula boga linalodaiwa kuwa na sumu wamefariki dunia wakipatiwa matibabu. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Ernest Ibenzi alithibitisha vifo vya watoto hao na alibainisha aliwapokea watoto hao Juni 16 mwaka huu wakitokea hospitali ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Dr. Ibenzi alisema watoto hao wawili walifariki dunia juzi na jana wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali hiyo, na alisema watoto hao walipokelewa wakiwa wamevimba matumbo, mwili kuwa njano, kulegea na ini kushindwa kufanya kazi vizuri. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema chui alivyouawa nje ya nyumba ya mkurugenzi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia TAKUKURU ya saka mbinu kimataifa ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Pia marufuku wazazi kurudi shuleni ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8, na kuna habari inasema Lissu alivyoingia mikononi mwa polisi ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 26. Na habari ya michezo kwa siku leo inasema Lwandamina kusaka mbadala Niyonzima. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa kwa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema mali za vinara wa escrow za kamatwa ni za Harbinder Sethi wa IPTL na Rugemalira, akaunti zao benki nazo zapigwa kufuli. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Serikali imekamata mali za wafanyabiashara Harbinder Sethi na mwenzake James Rugemalira wanaodaiwa kuhusika na uchotaji wa zaidi ya shilingi bilioni 300 katika akaunti ya Tegeta Escrow. Hatua hiyo imekuja siku chache baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU kuwafikisha mahakamani. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Pia kuna habari inasema JPM wasema marufuku sasa wanafunzi wanaopata mimba kurudi shuleni. Rais Dr. John Magufuli amesema ndani ya utawala wake hakuna mwanafunzi atakayepata mimba na kuruhusiwa kurudi shuleni. Amezitaka taasisi zinazotetea utaratibu wa wanafunzi waliopata mimba kurudi shuleni kufungua shule zao za wazazi, lakini si kuilazimisha serikali kufanya hivyo. Rais Magufuli ametoa agizo hilo siku chache baada ya taasisi ya Haki Elimu kuitaka serikali kuharakisha kupitia na kupitisha miongozo watoto wa kike waliojifungua warejee shuleni na kuendelea na masomo. Na mbali na Haki Elimu, pia wadau mbalimbali na baadhi ya wabunge Wamekuwa wakitetea utaratibu wa wanafunzi wanaopata mimba kurudi shuleni, wakitoa sababu mbalimbali za watoto wa kike kubeba mimba. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Kutupa taka ovyo faini milioni 1 ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inayosema chai ya rangi ya ua mume na mke, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima pia sauti ya watu kwa siku ya leo tukiangalia kupitia ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema imekaa vibaya wabano kwenye makinikia na Tegeta Escrow, ambapo wametajwa hapa ni Ngeleja, Profesa Muhongo pamoja na Chenge. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia JPM asema ukipata mimba kwa heri, asema hakuna mwanafunzi kurudi shuleni, ataka wakafanya kazi nyingine. Ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili Tanzania Daima. Madiwani Chadema mbaroni wakamatwa wakiwa ofisini, yumo naibu meya. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Bunge la zuia mjadala wa mauaji Kibiti, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia upinzani wakemea ubaguzi wa CCM, na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Msuva amlilia Niyonzima. Ni habari zote hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukimalizia na gazeti la Mwananchi katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema msimamo mkali, asema katika utawala wake wanafunzi wanaopata mimba wakiwa shuleni hawataruhusiwa kuendelea na masomo. Awataka wakurugenzi wote wa halmashauri nchini ifikapo Juni 30 wawe wamekwenda Kibaha kuchukua dawa za kuzuia mazalia ya mbu. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema kauli ya Spika Ndugai yazidi kupasua bunge, na tukiangalia kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa huu ambao la gazeti la Mwananchi nasema kauli ya Spika wa bunge Job Ndugai kuhusu mgawanyo wa bajeti katika majimbo yanayoongozwa na wapinzani imezidi kulipasua bunge baada ya pande mbili za kisiasa kushambuliana ndani ya chombo jana. Juzi, muda mfupi baada ya kupitishwa kwa bajeti kwa serikali, Spika Ndugai alisema kupiga kura ya hapana katika bajeti hiyo ni kukataa fedha za maendeleo. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema nchi inapambana na adui gani Rufiji, Kibiti na Mkuranga. 35 ni idadi ya watu ambao wameshauawa kwa kupigwa risasi tangu Januari 2015 hadi sasa, lakini pia 13 ni idadi ya askari polisi waliouawa tangu Februari mwaka huu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele zinasema shahidi asimulia jinsi alivyomkamata Lissu, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 6. Madiwani na naibu meya Chadema mbaroni Arusha, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema moto wa watoto wawili wa familia moja Mwanza. Habari zote hizi zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunaingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, ambapo tuna gazeti la Q pamoja na gazeti la Ijumaa, ambapo gazeti la Q kama mnavyoliona kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuzipata kwa undani zaidi kwa kununua nakala ya gazeti la Q na kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Ijumaa vile vile kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku kama mnavyouona, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari ya michezo, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Bingwa kupitia ukurasa wa mbele limeandika hii sasa sifa ngoma kusaini Simba kesho, Okwi naye kutua damu muda wowote. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Pia Yanga yashusha striker Mgana ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Mkude anasema tuna Niyonzima hatoki mtu msimu ujao. Pia kuna habari inayosema Figo wataka Madrid kumfukuza Ronaldo, Chile Ujerumani zatoka sare, Kameruni bado wamo. Lakini pia kuna habari inayosema akija Bakayoko Matike anakwenda Man United. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inayosema anasepa Costa amua kutimkia Atletico akubali kubaki darajani hadi Januari mwakani. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Ronaldo ashauriwa kumalizana na watu wa kodi. Pia Angel Di Maria ingia kesi ya ufisadi.
Akija Bakayoko Matika na kwenda Man United, lakini Oscar ajiharibia Shanghai CIPG na Juventus wadaiwa matrekta ya watu. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Champion kwa siku ya leo limeandika Simba kufuru kwa Niyonzima, shilingi milioni 155 za pelekwa Rwanda au za mali zote za Yanga, gari jipya, nyumba, mshahara mnono, Simba sasa wamvaa ngoma. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo inapatikana kupitia ukurasa huu mbele ya gazeti la Champion, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Tukiangalia habari nyingine zinasema Misitambwe naye mbioni kuikacha Yanga, Yanga Sport Club yampandisha ndege kiungo Fasta kusaini, ni habari nyingine hiyo pia. Lakini tukimaliza na habari nyingine sema Hans Poppe athibitisha Okwi kutua da kesho. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Arsenal yamuuza Sanchez kimakosa. Habari unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 12 na 13 wa gazeti la Champion. Pia Maradona sema huyu Dani Alves ni mjinga, Salah abebeshwa zigo zito Liverpool. Lakini pia Man United inamnyatia Lukaku, mtoto wa Madonna atoa Benfica. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Tunamalizia na gazeti la Mwanaspoti ambapo limeandika Ngoma amfuata Haruna Simba, dili la Okwi kumalizika kabla ya pilau laidi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Wajumbe wagawana noti TFF ni habari nyingine hiyo, lakini pia Lwanda Mina alitoa bonge la mido Yanga ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari ya kimataifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti hili inasema kwani jezi ya Sanchez vipi? Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema Mourinho anamtaka Neymar sio Ronaldo, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati kupitia magazeti ya michezo hapa AyoTV na millardayo.com, lakini kwa habari nyingine nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa